Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jiji la Tanga ni moja kati ya majiji yaliyochaguliwa duniani kusaidiwa na taasisi moja nchini Switzerland kwa ajili ya kusaidiwa katika kuboresha miundombinu na kujenga miundombinu ya kisasa na kuwa moja kati ya majiji bora na yenye kuvutia. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Tanga Thobias Mwilapwa wakati wa kikao cha baraza la madiwani wa jiji hilo.
Nataka niwaambie, pengine labda hatujawahi kulisema jambo hili hadharani. Mji wetu una sifa, una sifa ndani ya nchi, una sifa hata bara la Afrika, una sifa duniani pia. Kuna taasisi moja ya Uswisi inayo malengo na iliainisha kwamba katika mwendo huu tunaokwenda wa maendeleo duniani, hebu tuchague miji fulani kwa sifa iwe mfano wa kujenga miundombinu, kuisaidia ijenge miundombinu ili miji hiyo iwe rafiki hususani kwa watoto. Katika miji saba duniani iliyochaguliwa kutokana na sifa, Tanga ni mojawapo na ni moja tu katika bara la Afrika. Sababu yake ni kwamba tangu zamani, kwa historia yake, mji ulikuwa umeanza kupangwa vizuri, na hasa majenzi yanayoendelea yanaonyesha trendi ya kupangika vizuri. Hivyo tukitopwa katika kuchangia, mji huu utakuwa bora kwa viwango vile tunavyovitaka ya kuwa a child friendly city. Sasa hapo ndipo nimesema hebu nilizungumza kidogo, kwa vile ninyi waheshimiwa madiwani, kwa hoja nilizopitia kwenye kamati zenu, mimi nasoma kwenye makabrasha kwa sababu siingii kwenye hizo kamati, lakini kwa hoja nilizosikia mkizungumza, ikiwa ni pamoja na maswali ya papo kwa papo, zimekita katika kufanya mji wetu uwe bora. Nasema kwa ushirikiano wa wataalamu wetu hao ambao wao wana nafasi, wanaingia kwenye mabaraza yetu, wanafanya kazi pamoja na sisi kutokana na kusomea mambo waliyosomea, lakini tukishirikiana na sisi watoa maamuzi, tukishirikiana kwa mwendo huo, tunakwenda kweli kuufanya mji wetu uwe a child friendly city kama ambavyo wenzetu wanataka watusaidie, tuwe miongoni mwa miji saba tu duniani ambayo imeteuliwa kwa sifa nilizozieleza.